Rayvanny anaendelea kusherehekea ushindi wake wa tuzo moja ambayo ameipata katika tuzo za TMA, kipengele cha wimbo bora wa kushirikiana hapa nchini Tanzania. Nitongoze aliyomshirikisha Diamond Platnumz imeibuka na ushindi katika kipengele hicho. Sasa ameshare video ambapo wimbo huu ulitajwa na kupokelewa na Babu Tale, then akaambatanisha video za jinsi ambavyo Nitongoze ilivyokuwa na vibe katika maeneo mbalimbali, akiweka hizi ni receipts kuonesha kwamba ni kweli wimbo huu umekuwa ni wimbo bora wa kushirikiana, na akaandika Song of the Year Nitongoze, japo Song of the Year imekuwa ni ngoma nyingine tena. Ameandika oya zombi estukizi, sasa waambie kama kuna anayepinga, naomba swipe hapo, alafu aseme angewajibu nini hao watu kama asingeupa huu wimbo tuzo kama wimbo wa mwaka. Okay, akaweka emoji ya kucheka. By the way, tuzo yenyewe kabisa wimbo bora wa mwaka imekwenda kwa Jay Melody na Nakupenda, alafu katika Bongo Flava imekwenda kwa Kwikwi ya Zuchu, lakini yenyewe hii imeshinda tuzo ya kipengele cha kushirikiana. Big thanks to Basata, TMA, Next Level, CU Godfather, Mheshimiwa Babu Tale, Chui Nation, Chui Family, Chui FCEO. Hii inatosha, sitaki zingine. Akaweka emoji ya kucheka, na pia anatoa wimbo bora wa mwaka 2023 akaongeza emoji ya kucheka. Comments za watu mbalimbali hapo wanafurahi tu na kumpongeza kwa hiki ambacho amekiandika. Hongera sana Rayvanny.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SNS wa kweli.